Tunavyozungumza naye majira ya saa 7:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Mchana wa hivi leo hali ya hewa ya Dar es Salaam iko tofauti kidogo na siku kadhaa zilizopita ama siku ya jana. Leo ni maji kupwa, maji kujaa. Dakika chache itanyesha mvua na dakika chache jua litawaka. Ni hali iliyokuwa katika mabadiliko mseto yanayoonyesha kwamba hali ya hewa leo haizoeleki na huwezi kuizoea. Unaweza kuacha nguo dakika 0 ukazikuta badala ya kukauka ukazikuta zimeloana tena. Ndivyo ilivyo Dar es Salaam ilivyo. Wakati huu nikiwa nazungumza nawe katika hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali ya hewa ni kama unavyoshuhudia, ni dakika chache tu zimepita tangu mvua ambayo inaonyesha ishara ya maji kama ambavyo unashuhudia hivyo yanayoonekana ambayo yamefanya hivyo, lakini muda huu panaonekana kuchangamka, wakati hali kama ambavyo nimekujuza kwamba ni mabadiliko ya namna hiyo. Tunazungumza hivi kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, pale ambapo Lunyasi mnyama mkali wa mwituni wekundu wa Msimbazi Simba atakapokuwa kumana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hali ya hewa si ya kuumiza wala si ya kuridhisha, lakini iko katika hali mseto, mvua kidogo, jua kidogo, lakini maisha mengine yanaendelea kama ambavyo unashuhudia hivi. Lakini licha ya hali ya hewa inavyoshuhudia, huu ndio muonekano wa uwanja wa Benjamin Mkapa, geti namba D. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wanajitokeza kuingia kwa wakati huu. Mchana huu ninavyozungumza nayo majira haya ya saa 7 kwenda saa 8, bado idadi ya watazamaji wa mchezo wa hivi leo ambao watashuhudia mchezo huu moja kwa moja ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa si ile inaonyesha wingi wake kama ambavyo tumezoea katika nyakati za hivi karibuni kwenye michuano ama kwenye mechi kubwa, hususan mechi za kimataifa kama hizi, lakini walau kwa uchache wao wanaonekana kadiri vile wanavyoweza kuingia kutokana na namna ambavyo wenyewe wanajipatia nafasi muda huu ambao tunaweza pia kutamka kama muda ambao bado ni mapema kwa namna moja ama nyingine, lakini hivi ndivyo ambavyo mandhari ya uwanja wa Benjamin Mkapa inavyoonekana. Masaa 5 yaliyopita kupitia wekundu wa Msimbazi Simba kwenye platform zao waliweka ile takwimu za mauzo ya tiketi kama ambavyo wenyewe huwa wanafanya hivyo. Tiketi ambazo zimetamatika ni tiketi ya Tanzanite Platinum pamoja na VIPA. VIPB ilikuwa tayari imekwisha kuuzika kwa asilimia 54, VIPC asilimia 34, wakati mzunguko ilikuwa tayari imekwisha kuuzika asilimia 52. Hii ni taarifa ya masaa 5 yaliyopita ama saa 5 zilizopita kutokea kwenye platform yenyewe ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Saa 5 zilizopita, maanake mpaka wakati huu tunatarajia kuona maendeleo yakawa makubwa. Lengo lao Lunyasi ni kuhakikisha kwamba mpaka kufika kwenye walau majira ya saa 10 za jioni, basi uwanja Benjamin Mkapa uwe unapendeza katika mithili ya rangi fulani hivi nyeupe na nyekundu, rangi rasmi za wao wenyewe Lunyasi ama wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye mazingira ya namna gani itakuwa hivyo ilivyo ama vipi? Tunasubiri muda huo kama ambavyo itatokea hivyo, lakini wakati unavyozungumza naye hivi ndivyo ambavyo Benjamin Mkapa inavyoonekana. Ikuwakaribisha Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba seshindika, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya makirikiri Jwaneng Galaxy, Galaxy Nation wako hapa Benjamin Mkapa, na shughuli inataraji kuanza majira ya saa 1 kamili za usiku. Mimi naitwa Alhaji Zubeir Mputa, mwenzangu ni MC Jadu.